Kwa hiyo leo hii nitaahirisha shauri tarehe ijayo kwa ajili ya kufanya committal proceedings, kwa ajili ya committal, sio tena tarehe kwa ajili ya maamuzi. Haya mawasilisho nitayatolea amri kwa tarehe hiyo kwa kuzingatia maamuzi ya Mahakama Kuu ambayo yalikuwa yako wazi tu, yanahusu sio mashahidi wote, yanahusu only civilian prosecution witness. Zile oda zote sita hazihusu mashahidi wote, only civilian prosecution witness, si ndio? Yeah, kwa hiyo hii information ni kubwa kwelikweli. Kwa hiyo ni lazima tujipe muda. Tukianza kwenda kwenye haya mawasilisho tutolee maamuzi, tutapoteza muda. Kwa hiyo kikubwa hapa nitatolea amri juu ya maombi mlioleta upande wa mashtaka pamoja na mapingamizi yaliyotolewa na upande wa utetezi, lakini tutaendelea na komito sababu ndio hoja hapa ya msingi iliyopo. Sawa sawa. Nafikiri nimeeleweka. Yeah. Kwa hiyo nitatolea amri juu ya hilo ombi la upande wa mashtaka na pingamizi la upande wa utetezi, lakini baada ya hapo tutaendelea na komito. Lakini pia sijasikia wote hamjasema kwamba hivyo vyombo ambavyo vinarusha live vipo kwa mujibu wa sheria gani. Wote mmetoa mawasilisho based kwa kutoka kwenye bar. Hakuna sheria yoyote. Hamjasema kwamba sheria gani iliruhusu, ilikataza. Kwa hiyo hapo ina maana ni discretion ya mahakama, si ndio? Hamjasema. Mmeenda tu kwenye maamuzi ya Mahakama Kuu. Tutaiangalia. Ndio maana nasema sina sababu ya kuandaa ruling. Hii ni orders, tutatoa orders tu. Lakini kikubwa zaidi tutaenda kwenye komito. Sawa sawa? Nafikiri nimeeleweka.